Mange Kimambi ameibuka na kufichua siri ambayo pengine wengine hawajaiona alichokisema mmiliki wa Jamii Forum. Kwenye ukurasa wake wa Instagram amemposti jamaa ambaye ni mmiliki wa Jamii Forum ambayo imefungiwa hivi karibuni na serikali isifanye kazi mpaka siku 90 zipite. Mange Kimambi amesema kwamba hivyo Tanzania mmesikia Maki Demero mmiliki wa Jamii Forum alichokisema. Amesema kwamba wasiojulikana wamempigia simu na kumwambia kuwa tunaweza kukuteka kama tunataka na ukapotea moja kwa moja. Watanzania watapiga kelele mwezi mmoja watasahau. Hii statement imenisisimua mwili kishenzi. Serikali imeshatujua Watanzania sio watu wa vitendo, ni watu wa matusi tu mitandaoni. Inabidi tarehe 29 Oktoba tuwaonyeshe sisi sio wapumbavu kama wanavyotuchukulia. Hii statement imeonyesha sababu gani Samia na serikali yake wanafanya chochote wanachokitaka, ni sababu wanajua wananchi wanachoweza ni matusi tu. Guys, tarehe 29 Oktoba lazima tubadilike. Huyu ni Mange Kimambi ambaye ametoa ujumbe huo baada ya mmiliki wa Jamii Forum kusema kwamba wamempigia simu watu wasiojulikana na kumwambia kwamba wanaweza wakamteka na wakampoteza moja kwa moja, na Watanzania wasifanye lolote, wakatukana tu matusi mtandaoni mwezi mmoja, mwisho wa siku wakasahau na maisha mengine yakaendelea, na wakati huo tumekupoteza. Bila shaka kitu kama hiki kinasikitisha sana, kumteka mtu ambaye hana makosa na wamemfungia platform zake zote za mtandaoni na huku ikionekana haina makosa. Bila shaka Watanzania, hili jambo linazidi kushika kasi kwa sababu swala la kuteka limekuwa ni kama ni jambo la kawaida kwenye nchi yetu. Lakini nikukumbushe mwanafamilia, kama ni mara yako ya kwanza kutembea chaneli hii ya MCD Sports Zone, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu za michezo na burudani, siasa na matukio mbalimbali kwa urahisi zaidi.